Niko katika kaunti 002 na ni kweli wafanyi biashara katika jumba la jumla la Diani Soko ama Soko Diani Beach, majina magumu hayo, wanalia na kugasimeno kwamba biashara zao zimeweza kutatizika kutokana na kuwepo kwa wachuuzi, na pengine tu mpiga picha wangu aweze tu kuonyesha, pengine mngetoka kidogo, huo ndo ukuta ambao umejengwa na mwekezaji mmoja ambao umeweza kuathiri biashara katika jumba hili la Diani Soko Beach ambalo lina zaidi ya wafanyi biashara 50 ambao wanaendeleza biashara tofauti. Kuna uuzaji wa vinyago, kuna pia uuzaji wa mvinyo, uuzaji wa maji sharubati na bidhaa na biashara tofauti tofauti ambazo zinaendelezwa katika jumba hili. Wanasema pia kuwepo kwa wachuuzi ambao wako katika barabara basi umewafanya biashara hizi kutofanyika katika njia inayofaa na hata kukosa wateja ambao mara nyingi wateja wao ni wale wazungu na wageni kutoka mataifa ya kigeni. Wamesema juhudi zao za kuona kwamba ua huu unaweza kuangushwa na serikali ya kaunti ya Kwale kwa sababu ya kuwa katika eneo la barabara, basi juhudi zao zimekuwa shambiro ama juhudi zao hazijakuwa zikifua dafu. Bila kupoteza utamu wa maneno, najiunga na Jabin Manana ambaye ni mmiliki wa jumba hili ambao ameweza kuwakodishia wafanyi biashara tofauti tofauti. Atueleze, je, kilio chake ni kipi haswa? Pengine Jabin, utueleze mbona mnalia, mtaki wenzenu wapate riziki?
Nalia manake hawa watu wametunyanyasa sana. Huyu mzungu Dennis Moser of DM Tours na Baharini Plaza anajenga vikuta bila kupata planning permission, na County Council ya Kwale haifanyi kitu chochote.
Angalia kamera.
Tumemwita Mwandaro so many times, hajashughulika na sisi, na tumeandika all these other departments, county secretary, county commissioner, county physical planner, the director of survey, the senator, the county sub administrator, the chairman, all these people.
Sawa.
Nobody has even, and we've written this letter since July last year, and nobody has come. These are my tenants. They are threatening me to leave my place. And also we have more than 50 people here who've signed for this, but nobody from the Kwale County Council has come here to bother. And he's just building on road reserve. He's brought that hawker there who's affecting our business over here. And it's all sorts of things are going on, but Kwale County Council is not bothering. We like to have answer. Who is this Dennis Moser who's just come here 2 days ago? We are citizens of this place. We don't get any, hawashughuliki na sisi, hatupati huduma yoyote kwa government. Sasa hii government ni ya watu ambao wana pesa ama nini? Na sisi waskini hatusaidiwi chochote hapa.
Sasa okay, pengine ukuta huo umetatiza vipi biashara?
Umetatiza manake imeblock hawa watu na iko on road reserve. Na yule mwanamke pia yuko kwenye road reserve na haondolewi. Na Mwandaro knows that very, very well, and all the other people in Kwale County Council, and nobody is bothering about it.
We are aware that kuna wakati watu waliondolewa kwenye barabara.
Yes, all these people.
Mbona kidogo mama, naona una hasira. Watu waliondolewa kwa barabara, sawa wale ambao wanafanya biashara katika hizi barabara zetu, na hata pia ile mijengo iliweza kuangushwa. Mbona hapa haikuvunjwa? Kuna shida nini?
Shida sijui ni nini, manake hawa wote waliondolewa wakafukuzwa na Mwandaro, lakini yule ndio hafukuzwi, sijui ana nini, manake ameletwa na huyo mzungu.
Barabara.
Sasa we want to know from the Kwale County Council, why is he cut above the law so much that nobody touches him, whereas all these other people are being affected by all this?
Sasa na wachuuzi wanatatiza vipi biashara katika eneo lako?
Wanasema hawapati biashara yoyote, hawaji, hakuna mtu anakuja. Sasa wafanye nini? Ndio maana wanasema wataondoka.
Sasa wito wako ni gani kwa serikali? Wataka kufanyweje?
Nataka sisi tunataka usaidizi, hii ivunjwe hapo because it's on road reserve, na yule mwanamke pia atolewe because she's on road reserve, because kama yeye hawatolewi na hao wametolewa, it's not fair.
Okay. Acha nizungumze na baadhi ya wafanyi biashara, mtueleze, maana najua kiatu kina wafinya nyinyi. Njoo hapa mama, mwaogopa na nyinyi ndo hamuuzi lolote, mwauza hakuna tu. Pengine utaanza tu kwa majina, shida ni nini mama?
Kwa majina anaitwa Catherine Patricia na mimi ni mfanyibiashara kwa hii building ya Diani Soko. Hawa wako hapa nyuma yangu ni wenzangu. Huko huwa tuko zaidi ya watu 50 ambapo tunafanya hii biashara hapa. Ile tumekuwa na changamoto kubwa sana sababu pia county government hatuoni ile kazi inatufanyia.
Mara ya kwanza tuna mlango kuna mlango ulikuwa umefunguliwa pale mbele yetu ambapo pia ilikuwa tunategemea wageni waingie kwa hiyo mlango.
Angalia kamera.
Hiyo mlango pia ilikuja ikafungwa. Tumerudi pia tumewekewa hii ukuta ambayo pia imeblock entrance, hata building yenyewe haionekani. Kuna mwenzetu pia hapo kwa barabara pia ameweka vitu pia ametublock, biashara ni ile ile. Sasa sisi tunauliza, kuna wakati tulikuja tukawa tumejenga hapa sisi wote, na Mwandaro ambapo ndiye anasimamia hii eneo alikuja akatuambia tutoke kwa barabara na tukatoka. Sasa sisi tunashindwa, Mwandaro mbona hasikii kilio cha watu 50 ambao wana familia, wana watoto wanakula na wanakunywa, anasikiza vilio za watu wawili? Kwani sisi si wakaaji wa Kwale County ama sisi ni watu wa wapi?
Huwa mwauza nini na nini huko ndani?
Sisi tunauza vinyago, kuna chakula, kuna hata malazi, kuna watu wanakaa huko, kuna mafundi pia wanajenga huko, kuna watu wengi ambapo wanafanya biashara huko. Sasa sisi tunataka tujue, Mwandaro atuambie sisi anataka tuende wapi, na sisi pia ni wakaaji kama si watu wa Kwale, atuambie tuhame Kwale, maana hatushughulikii na license tunalipa hapo ndani. Hata akija atakuta license tunalipa. Pia mimi kulingana na vile ninajua katika building, hata wale wako kule barabarani kutoka mwanzo mpaka huku, hakuna mtu ako kwa frontage ya mtu wa mwenye kazi. Mimi ninajua wako kando kando. Sisi tunalia tuondolewe. Tumewekewa ile pale saa hii, biashara haionekani na hakuna kitu tunauza.
Haya, wacha, asante mama, naona una hasira. Wacha niongee na mzee hapa. Mzee, shida ni nini hasa kwa kifupi? Angalia kamera.
Shida kubwa hapa sana ni sisi biashara hapa ndani hatupati, sababu ya kwamba kuna watu wengine Mwandaro ameweka watu kwa barabara na tuele hapa ndani hatuwezi fanya biashara yote. Kwa hivyo tunalia kwa serikali ituangalie kama Mwandaro ameshindwa kuondoa na huyu mtu hapa ndani, mtuambie tuondolewa kivipi hapa tupate kazi hapa ndani.
Nyinyi mliondolewa, walikuwa mfanya kazi wapi mwanzo before mje hapa?
Hapa barabarani, na tukatolewa tukaambiwa zote tukaingia ndani.
Kwa hivyo nataka serikali ifanyeje?
Itusaidie, maanake tumeshindwa, kama Mwandaro ameshindwa kutusaidia sisi. Serikali tusaidie kuondoa hao watu barabarani hapa.
Haya. Haya, asante. Naona hakuna wengine wanaogopa kamera, lakini wacha nafikiria tayari wenyewe washatoa kilio chao ya kwamba jumla ya wafanyi biashara 50 wanaofanya biashara katika jumba hili la soko Diani Beach wanasema biashara zao zimeathiriwa kwa sababu wengi hawa walikuwa ni wachuuzi, walikuwa wakifanya biashara zao katika barabara hii ya Diani, lakini baada ya watu kufurushwa, kutoa nafasi kwa upanuzi wa barabara, basi walihiari kuweza kuchukua maduka ama majumba tofauti kuendeleza biashara zao, wakisema kwamba wale ambao bado wamesalia kufanya biashara barabarani wanashindwa kwamba wanatumia sheria gani, maana wote waliondolewa na wengine wamebaki, wakitaka kwamba ambao wako barabarani na hata ule ua uweze kuondolewa ili angalau nao waweze kupata kibaba chao cha kila siku, ndio isiwe kwamba sheria inamuonea mnyonge na aliye na pesa basi ajitabwarisa.